Mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu 2021, nyumbani kwa mwananchi mmoja huko Rombo, eneo la Mamsera, kijiji cha Mamsera Kati na kitongoji cha Kisumu Mamsera, wilayani Rombo. Nyumbani kwa mfugaji kulikuwa na ng'ombe watatu. Mmoja akawa amekufa. Baada ya kufa wakamchinja. Baada ya kumchinja, kuna mtu mmoja tu ambaye alijitokeza akadai kwamba yeye ni mganga, ni mtaalamu wa mifugo. Akaenda akathibitisha kwamba yule ng'ombe ni mzima, hana matatizo. Akagonga na mihuri, nadhani ilikuwa ni mihuri feki. Sasa baada ya kuchinja, yule mtu alianza kuugua, na waliokula nyama ile wote wakaugua. Sasa katika kuugua ikaanza kutia mashaka kama huyo ng'ombe alikuwa mzima. Kwa wamefuatilia, inaonekana kuna dalili za kimeta. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, serikali ya wilaya, uongozi wa wilaya wamechukua jukumu la karantini ile mifugo iliyoko kwenye ile familia. Lakini wale wote waliokula ile nyama kwa kweli wote waliugua, na katika waliougua baadhi wamefariki wawili. Kwa hiyo tunahisi, na bado uchunguzi unaendelea, tunahisi kwamba kunaweza kukawa na mlipuko wa ugonjwa wa kimeta. Sasa nimeona niwaite ili niwape taarifa hii na hii nitoe kwa umma kwamba wananchi wasijiachie, hasa unapoona kuna mfugo amekufa kama ng'ombe, mbuzi, wasikimbilie kula kwa sababu ya haya mazingira ambayo yameanza kujitokeza. Na mimi nitoe tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na hususan wananchi wa wilaya ya Rombo, wajiepushe kula nyama ya mizoga kutokana na haya matokeo ambayo tumeyaona. Wale waliokula hiyo ng'ombe wote wameugua na baadhi wamefariki, na bado tunaendelea na uchunguzi kuona kama ni kimeta au vinginevyo. Kwa hiyo niliwaita kwa ajili ya mnisaidie kutoa taarifa hizi kwa umma ili umma uanze kuweka tahadhari wanapoona kuna mzoga wasile, kwa sababu ya hofu hiyo ya ugonjwa wa kimeta.